Alikuwa ni awara yake na yule marehemu, na alikuwa katika mgogoro wa kimahusiano. Walikuwa wakigombea mtoto. Mwanamme anasema kwamba yule mtoto ni wa kwake, lakini mwanamke akidai kwamba yule mtoto alikuwa ni wa mwanamme mwingine. Sasa kufuatia hiyo sintofahamu katika mahusiano yao, ndipo huyu mwanamme aliamua kuchukua mafuta ya petroli na kwenda kuwateketeza ile familia nzima hapo eneo la Lwanhima kwa kuwachoma moto. Na baada ya tukio hilo, bwana huyo alikimbia na jeshi la polisi tukaanza kumtafuta. Tumefanikiwa kumkamata akiwa kule mkoani Geita. Huyu bwana alikuwa amekimbilia kwa waganga wa jadi, waganga wa kienyeji, na tulimkuta kule kwa mganga ambaye anaitwa Samson Mwinamila. Huyu Samson Mwinamila ni mganga wa kienyeji mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Saragulwa mkoani Geita. Alikuwa amejificha kule na akiendelea kufanyiwa tiba za kiganga za kumsaidia asiwezi kukamatwa na jeshi la polisi. Lakini askari wetu wenye weledi katika shughuli za kiupelelezi walipata taarifa na kufanya ufuatiliaji wa kina na hatimaye kufanikiwa kumtia mbaroni yeye na yule mganga wake kabla hawajakimbia. Mtuhumiwa huyo baada ya kukamatwa na kuhojiwa amekiri kuhusika katika tukio hilo la kikatili ambapo watu watatu walipoteza maisha. Huyo mganga wa kienyeji pia, kwa sababu amesaidia kuhifadhi wahalifu, jambo ambalo ni kinyume na sheria, naye tumemkamata akiwa pamoja na vitendea kazi vyake hivyo anavyotumia kuwatapeli watu kwamba hawatakamatwa na polisi wanapokuwa wamefanya matukio ya kihalifu. Kwa hiyo naye tunaye hapa. Mtakumbuka kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu ilikuwa ni majira ya saa 11 huko katika mtaa wa Kashishi ambao upo katika kata ya Nyamhongolo wilaya Ilemela, kuliripotiwa tukio la mauaji ya mwanamke ambaye anaitwa Flora Philemon mwenye umri wa miaka 42. Huyu mama ni mkulima na mkazi wa eneo hilo la Nyamhongolo. Mama huyo aliripotiwa kwamba aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Lakini pia katika tukio hilo mama huyo pia alikuwa amekabwa shingo na kuweza kupoteza maisha. Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi tukishirikiana na wananchi tulianza ufuatiliaji wa kina ili kuwabaini watu ambao walihusika kufanya mauaji hayo ya kikatili. Katika ufuatiliaji huo tuliweza kuwakamata watu wawili ambao wa kwanza anaitwa Flora Philemon, watu wawili wa huyo mwanamke ambaye anaitwa Flora Philemon, ambao watu hao tuliwakamata kwa kupanga na kuhusika na njama za mauaji ya huyo mwanamke. Na katika uchunguzi wetu tulibaini kwamba mauaji hayo yalitokana na migogoro ya kifamilia ya kuwania.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.